Tuweze kuzuia sababu kwetu tushapata nini ushindi mzuri. Kwa japokuwa wenzetu walikuwa vizuri, lakini tumejitahidi na tumepambana, tumerudi na point tatu zingine.
Mchezo mnaofuata mnakwenda kukutana na watu kutoka Zambia, lakini miongoni mwa wale wachezaji kuna mchezaji kama Kesa ambaye mnamfahamu vizuri. Mchezo huu kwenu nyinyi kama wachezaji na kama kapteni msaidizi, pengine unautazama kwa jicho gani?
Tutalitazama kwa jicho la tatu kwa sababu ukiangalia hii ni hatua ya mtoano na siku zote anayecheza vizuri na anayepata matokeo. Kwa hiyo tutajitahidi kama tulivyocheza game ambazo zimeisha, na hiyo tutajitahidi tucheze vizuri ili tuweze kupata matokeo. Anachoweza kusema kwamba kwanza tunawashukuru wana Simba mkuja kutusupport na tunaamini kwamba dua zao pia zimeweza kutusaidia sisi kuweza kufanya vizuri.
Labda mlipofika kule mapokezi yalikuwaje? Mlipofika kule mapokezi na siku ambazo mmekaa
Mapokezi yalikuwa ni makubwa sana kusema kweli, sababu ukiangalia kuna sehemu kama South kuna Watanzania ambao wanaishi kule waliweza kusogea sehemu ya Swaziland na tumepata support kubwa sana.
inavyoaminiki timu zikitoka away kunakuwa na figisu figisu nyingi nyingi mkiwa wageni. Labda kule kwa timu yenu ya Simba ilikuwaje?
Kiukweli sijui nje ya uwanja, lakini si ndani ya uwanja kiukweli tumeweza kupambana kwa ajili ya timu yetu na kupata matokeo. Kwa hiyo mengine sijafahamu ilikuwaje.
Mna uzungumzaji mchezo ambao mnaofuata sasa?
Ni mchezo utakuwa mgumu kwa sababu ukiangalia kwamba ni michezo ya mtoano. Kwa hiyo kila mtu anacheza kwa akili na kuhakikisha kwamba anashinda mechi zake. Kwa hiyo sisi tutajitahidi tuweze kufanya vizuri.
Neno moja la kuambia mashabiki.
Waendelee kutusupport. Hii ni timu yao na sisi ni wachezaji, tutaendelea kupambana kwa ajili ya timu yetu.
Harakati za Bongo.